Mwanamke, kuwa makini. Anayeweza kukupenda kama ulivyo ni Mungu. Anayeweza kukupenda kama ulivyo sawa sawa kabisa ni Mungu. The one who can give you perfect unconditional love is God only. Hapa nimekuletea hili somo fupi kutokana na kwamba nimekutana na wanawake kadhaa ambao kwa neema ya Mungu wameingia kwenye ndoa wakafanikiwa kupata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Si unajua ile miili yetu inajiachia, ina relax, inalegea. Yanalegea kuanzia kifuani, yanalegea kuanzia tumboni, yanalegea kila mahali, hadi mashavu baadaye nayo yanalegea. Umeona? Sasa ile kitu ya kwamba mwanamke tumeweka kichwani kwamba inabidi nipate mume anayenipenda jinsi nilivyo, huwa inapelekea kitu kujiachilia, inapelekea kitu kujiachilia kwamba ni kweli nimezaa mtoto wa kwanza, ni kweli nimezaa watoto wa pili, wa tatu, ni kweli nimewazaa kwa operation, lakini iko namna ya mimi kuangalia jinsi gani naweza kujiangalia na kujijali, kwa sababu ile kwamba mume niliyempata ananipenda jinsi nilivyo, ananipa unconditional love, matokeo yake nikajiachilia. Ile kitu ina madhara mengi kwangu na kwake, kwa sababu wakati mwingi hapo mmepata neema ya Mungu, mmefunga ndoa miaka 25, 26, mnafika miaka 35, 40, bado ni wadogo sana. Sasa wewe binti una miaka tu 32 na mume wako ana miaka 33, 34, bado ni kijana mdogo sana. Tena ndio kwanza mafanikio mliyoyajenga yamekuja na vishawishi vinamuongezekea. Alafu wewe unajiruhusu kwamba ananipenda jinsi nilivyo. Umezaa kwa operation watoto watatu, unajiachia hivyo hivyo, tumbo linaning'inia, unatembea tumbo linaning'inia upande huu na nani zetu nazo zinaning'inia upande huu. Unatembea hivyo hivyo. Hata sililia tu kuvaa, umeamka toka asubuhi uko busy, hata sililia tu hujaiweka. Hata tumbo tu kuangalia, basi kuna kitu hata nimevaa basi kubwa kubwa kidogo, nimevaa kitu fulani. Unajua vitu sasa hivi ni vingi, unaweza ukavaa nguo ikakaa vizuri, na akaangalia kidogo akaona mke wake nguo imekaa vizuri. Hamna. Haya, sasa hivi kuna mazoezi, kuna vyakula vingi, diet zinaelekezwa. Amua tu kugugo, vyote hivyo vipo. Ufanye vyote kwa sababu ninapendwa, ananipenda unconditional love. Ndugu yangu, anayeweza kukupa perfect unconditional love ni Mungu. Na kwa namna hiyo kumfikiria mwanaume kwamba ananipenda jinsi nilivyo, pia ni kuna namna fulani ya uzembe na uvivu, namna ambayo hata Mungu hapendi. Mungu mwenyewe hapendi tule tule tu. Ndio maana kila dini, haijalishi uko dini gani, kuna muda umewekewa ufunge, sio kila siku unakula kula tu, kila kitu unakula tu, sio. Kwa nini Mungu kaweka hayo yote? Katika kufunga kuna afya ya kiroho, kuna afya ya kimwili, na mwili wako upate kukaa vizuri. Nataka nikuambie binti unayefuatana nami, nataka nikuambie mwanamke, sisi wanawake tunaongozwa sana na hisia, lakini mwanaume anaongozwa na akili. Mwanaume haji kukuoa wewe kwa sababu ana unconditional love na wewe, haipo duniani. Haji kukuoa kwa msingi huo. Mwanaume anakuja kukuoa kwa sababu kuna faida ameziona atazipata yeye. Ameona atapata faida kwako. Ameona kuna namna fulani, una tabia fulani ambazo kwake anaona ni faida. Achilia mbali uzuri wako kwamba ni faida, uzuri pia ni faida kwake, kwa sababu uzuri wako unapokaa pamoja na mwanaume, hata yeye kuna namna fulani hivi, hata wenzio wanamheshimu zaidi kwa namna ya tofauti, anaheshimika. Kwa hiyo uzuri wako ni faida, lakini ameona kuna namna ufanyaji kazi wako, bidii yako, heshima yako, utii wako, unyenyekevu wake, vyote kaona ni faida, lakini pia ana matarajio kwa neema ya Mungu apate watoto kwako. Katika kupata watoto, mimi nasema mwanaume anapata faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wataitwa kwa jina lake, sio kwa jina lako. Lakini anayetoa pakubwa sana katika kupatikana kwa wale watoto ni wewe mwanamke. Unatoa kama vile wakati mwingine ni kujitoa uhai wako kupatikana kwa wale watoto. Anajua hizo faida atazipata, na angejua hapati hizo faida hakuoi. Mwanaume hakuoi. Kwa hiyo kama inakuja kutokea baadaye mtu labda amepata ajali, ameugua, kumetokea baadaye kwamba sasa hawezi kuchangia kwa namna fulani ambayo mume wake alitegemea, tunategemea sasa mwanamume aibebe hiyo sasa kama ni unconditional love baadaye, toka mwanzo akijua hakuoi. Kwa hiyo kama ni wewe binti unafuatana nami, naomba nikutie moyo kwamba usiende kwa mwanaume kwamba una unconditional love na yeye. Chunguza kwamba wewe unavyoenda kwake kuna vitu gani unaviona ambavyo vitaleta thamani pia kwenye maisha yako. Siku hizi wakati mwingine mabinti anaenda tu kwa mwanaume na unaangalia mpaka unashangaa. Chunguza, kuna heshima Ipo, anakuletea heshima, unaona? Kwa sababu kuna mwanaume ukiwa naye hata mwenyewe unajisikia unaheshimika, kwa sababu yeye mwenyewe anajiheshimu. Kuna heshima kwa huyo mwanaume. Au ni mwanaume mlevi tu anakunywa pombe asubuhi mpaka jioni, kazi anayofanya eleweki, wewe unaenda tu. Kuna kitu gani uko eti nampenda unconditional love? Unconditional love anayo Mungu, na wewe unapaswa kujifunza kuwa nayo, lakini katika ubinadamu wako mapungufu ni mengi. Mimi napaswa kujifunza kuwa nayo katika ubinadamu wangu, mapungufu ni mengi. Chunguza kijana unayekwenda kuolewa naye, binti, chunguza anajiheshimu, anajithamini, anafanya kazi zake kwa bidii. Hata watu wengine wanamheshimu. Ukifika kwenye mtaa wake, ukifika alikopanga, hata majirani wanamheshimu, wanaona kweli huyu ni mwanaume. Hata ukiwa naye na wenzako wengine wanakutamani kwamba wewe una mwanaume, huyo mwanaume anakufaa. Kuna kitu kwa ajili ya kwako pia kwake. Na hata wewe mtoto wa kiume jiangalie, sio unanenepa tu kitambi kinavutika mpaka huku, eti kwamba ananipenda jinsi nilivyo. Fanyia kazi mwili wako ukae sawa, fanyia kazi mwili wako ukae sawa, na inawezekana. Fanyia kazi, angalia kapoda kidogo, angalia ka makeup kidogo. Hata mimi katika umri wangu najaribu kukiweka hapa na pale, kama hivyo mambo yanasogea mbele. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.